Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni mwanadada huyu ni bidada yule ambaye Zari the Boss Lady yupo naye kwenye vita nzito kweli kweli. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba bidada huyu anakwenda kwa jina lake ni Fantana. Sasa huyu Fantana ndiye yule bidada ambaye alimbusu Diamond Platnumz katika ile show ambayo inaendelea huko Netflix ambayo inakwenda kwa jina la Young Rich and Famous Africa. Ni moja kati ya celebrity, ni moja kati ya reality TV show ambazo sasa hivi zinafuatiliwa sana huko Netflix. Na katika hii reality TV show bwana, kuna Zari humu ndani, yupo Diamond Platnumz pia vile vile huyu Fantana naye pia yupo. Sasa huyu Fantana yeye ni msanii wa mziki kutoka nchini Ghana, amezaliwa Marekani Atlanta, lakini amekuja kuishi Ghana na akaendelea na business zake Ghana, na origin yake kabisa, yani ni asili yake kabisa ni Ghana, lakini ndo hivyo tena aliishi kidogo pia Marekani. Sasa katika hii show na yeye pia ni moja kati ya participants. Katika hii show ya Young Rich and Famous, yeye pia ni moja kati ya participant ambao wapo katika hii show, na kiukweli ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana katika hii show, inaonekana kama vile huyu dada ameanza kuwa na chemistry na Diamond Platnumz ambaye pia ni baby daddy wa Zari the Boss Lady. Yani Diamond tunafahamu kabisa kwamba na Zari wamezaa watoto wawili, Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Na humu katika hii show bwana tunafahamu kabisa kwamba Zari yumo, lakini pia Zari ana mahusiano yake, yuko na mpenzi wake anaitwa Khalib kama sikosei, na inasemekana kwamba ameshafunga ndoa kisirisiri, ndoa fulani hivi private ceremony imefanyika ambayo hawajataka sana publicity kwamba wanaoana au namna gani vipi. Sasa katika hii reality TV show bwana, huyu Diamond akawa ananyonyana mate na huyu dada ambaye anaitwa Fantana, ambapo kitu hiki bwana kinaonekana kama vile kimemkera bibie Zari the Boss Lady. Yaani Zari bwana amekerwa kidogo na hiki kitu ambacho kimetokea kati ya huyu bidada Fantana na Diamond. Umeona bwana? Sasa huyu Fantana bwana amekuwa anamtupia maneno ya shombo. Zari bwana amekuwa akitupiwa maneno ya shombo na huyu bidada. Na tokea ugomvi wao ulivyoanza ni kwamba Zari ametuma ujumbe mrefu sana ambao tumeuzungumza siku ya jana. Katika jana usiku tulizungumzia ile swala baada tu ya Zari kuonekana kama vile amekerwa na kitendo ambacho amekifanya Diamond kumzungumzia yeye wakati yuko na huyu mrembo Fantana. Na baada ya hayo yote ni kwamba tumekuja kunotice pia kwamba jambo lingine ambalo limehappen bwana ni kwamba huyu Fantana alikuwa hajajibu chochote. Sasa leo huyu Fantana ameanza kumjibu Zari, na huyu Fantana naye kumbe ni Mswahili kweli kweli, yani maneno ya shombo anayo, yani anayajua vizuri tu, na ujumbe ambao ameuandika katika Insta story yake huu moja kwa moja unaonekana kabisa unamhusu Zari, na yeye pia amedondosha matusi ya kutosha tu huko katika Insta story kwenda kwa Zari, na yote haya kisa ni Diamond Platnumz, na haya yote yameanza katika hiyo show ambayo inakwenda kwa jina la Young Rich and Famous ambayo inaruka Netflix na wanashuti wakiwa South Africa. So huyu Fantana ameandika hivi leo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba "Do you know what it means to be a billionaire?" Kwa sababu amesema kwamba hivi unajua maana halisi ya kuwa bilionea? Hiki ni kitu ambacho huyu Fantana amekinotice kutoka kwa Zari, kwa sababu Zari bwana kila wakigombanaga, kwa sababu kwenye show tu mule Zari aligombana na huyu dada, walichambana kweli kweli kwa Kiingereza by the way. Umeona? Lakini pia vile vile Zari alivyokuja kuweka ujumbe mrefu sana kumzungumzia Diamond, pia amejitamba pia kwamba yeye ni bilionea. Yaani hii ni point ambayo Zari huwaga anaitumia mara kwa mara kwamba yeye ni bilionea. Sasa hiki kitu bwana, huyu Fantana bwana amekitumia kama silaha vile vile kwa Zari the Boss Lady. Umeona? Yani huyu Fantana bwana ameitumia hii pointi kama kwenda kwa kwamba Zari anavyojiitaga bilionea bwana, Fantana mwanangu kidogo ameitumia hiyo hiyo, ameishi nayo. Ya, na ndo maana hapa katika Insta story ameandika kwamba "Do you know what it means to be a billionaire? I guess they are just handing out billionaire status little for free, title for free." Umeona? Yani ameuliza kwamba hivi unajua kweli maana halisi ya kuwa bilionea? Labda huo bilionea siku hizi wanaugawa bure. Umeona? Akaendelea kusema kwamba "Someone please Give this lady her medicine. Tafadhali naombeni mumpatie huyu dada dawa yake. Yani akiwa anamaanisha kwamba kama vile Zari amechanganyikiwa hivi, kwa hiyo watu wamsaidie kumpa dawa aweze kutulia. Akaendelea kusema kwamba 5 BBLs. Hii BBLs hizi ni plastic surgery ambazo yeye anadai, huyu FANTANA anadai kwamba Zari amefanya plastic surgery tano tofauti tofauti. You literally have reconstructed your entire body to look like me. Yani kwa kifupi ni kwamba umejitahidi sana kuutengeneza mwili wako wote ili mradi tu ufanane na mimi. Have you seen where your belly button is? Hivi umeona kitovu chako kilipo? Unaona sasa mambo hayo, maplastic surgery ambayo Zari ameyafanya yamesababisha mpaka kitovu kihame sehemu ambapo kilikuwepo. Akasema kwamba failed career, kwanza kabisa career yako imefeli. Akasema kwamba what did you accomplish when you were 25? Yani ni kipi hasa ambacho ulikifanikisha wakati una umri wa miaka 25? Akaendelea akasema kwamba you fraud access to an iPhone and bought internet and build a fake life. Umeona? Amesema kwamba hadi wewe you found access to an iPhone and bought internet and build a fake life. Yani amesema kwamba yani wewe umetafuta tu simu ukaanza umetafuta simu na unatumia internet kwa ajili ya kuonyesha maisha yako ya uongo. And let's not forget you are kuna ile tape ambayo ya Zari kuna picha chafu, kuna video chafu ya Zari ilisambaaga. Amesema kwamba pia tusisahau kuhusiana na video yako chafu iliyosambaa. Since you think you are better than everyone, na sijui kwa, na unadhania kwamba wewe ni bora kuliko watu wote. And now you are married to a high school boy, na sasa hivi umeolewa na kijana na mwanafunzi wa shule ya high school. Umeona, yani sasa hivi Zari ameolewa na mwanafunzi wa high school. Umeona bwana, huyu dada anampaka Zari sio kawaida. Yani huyu FANTANA anaweza akasema kwamba angekuwa ni mbongo huyu angekuwa Mzaramo, kwa sababu maneno anayoyazungumza hapa ni mazito kwenda kwa Zari. Yani anasema kwamba sasa hivi Zari ameolewa na mwanafunzi wa high school, yani mwanafunzi wa sekondari. Akasema kwamba I look like a she, he, you literally shake any time you see me, be for real. Umeona bwana eh? Yani anasema kwamba huyu Zari anaonekana, anajulikana, anaonekana kama nani, lakini pia vile vile anajitahidi sana kujitikisa tikisa kila anavyokutana na huyu FANTANA, awe for real, yani awe for real. Umeona, yani huyu Zari aache kufeki feki na awe aishi kwenye uhalisia. Hicho ndo kitu ambacho FANTANA amekiandika kwenda kwa Zari the Boss Lady. Wabongo bwana, hiyo wamepita nayo. Huyu FANTANA ameiposti katika Insta story yake afu ameifuta, lakini ilikuwa too late kwa sababu wabongo walishaichukua hii long time ago. Kwa hiyo tunayo, ndio hiyo hapo unaoiona. Na pia vile vile hapa kuna mtu amesema bwana FANTANA amemjibu Zari. Nyie Zari amenywea sana humu. Nimependa sana hapo alipomwambia kwamba ameolewa na mvulana wa high school. Umeona bwana eh? Wabongo hao wamependa kweli hicho kitu ambacho huyu FANTANA amempaka bibie Zari the Boss Lady. Akasema kwamba bwana FANTANA amemjibu Zari na vita imekuwa kubwa kweli kweli hii leo. Sasa ngoja tuone kesho itakuwaje. Yaani ni kwamba hii issue bwana ndo kwanza kama vile inaanza na ni balaa zito. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea. Inaonekana tu ni kwamba DIAMOND anagombaniwa huko. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update.